Nitoe shukurani zangu kubwa sana kwa serikali, hasa kwa Mheshimiwa Rais ambaye kwa mara ya kwanza tulimlilia kule Dodoma kwamba kata hii tangu imeanzishwa miaka 60 iliyopita haijawahi kuwa na huduma za afya za serikali, haijawahi, wala kata hii haijawahi kuwa na huduma ya elimu ya sekondari ya serikali, wala kata hii haijawahi kuwa na miundombinu ya barabara. Kama unavyojua kata hii iko mjini, hivyo ni moja katika kata ambazo ziliachwa nyuma sana. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya kusikia tu kilio chetu alianza kutupatia milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki. Na hapa lazima vile vile tuwapongeze na kuwashukuru Manispaa ya Kinondoni kwa kuweza kusimamia kumaliza jengo hili. Na kama tulivyoona huduma za kisasa zinatolewa hapa. Maabara tumeona ya kisasa, tumeona huduma za mfumo wa kikompyuta ambazo ndizo zinazotumika kuweka kumbukumbu za malipo, hali kadhalika kumbukumbu za wagonjwa. Hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kweli Kinondoni imebadilika, si Kinondoni ile ambayo tulikuwa tukizungumza ya kutokuwa na huduma. Kikubwa ni kwamba wananchi watumie huduma zao hizi, na serikali imetusikiliza kilio kingine cha kuongeza huduma kwa minajili ya wodi kubwa sana ya kina mama, watoto, lakini na wagonjwa wengine kama tulivyokwenda kuona pale. Na hapa ningependa nimpongeze vile vile mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila, wakati akitembelea hapa aligundua kwamba udongo ambapo jengo lile kubwa linakwenda kujengwa haukuwa umefanyiwa majaribio ya kimaabara kuangalia ni kwa jinsi gani inaweza ikahimili jengo lile. Lakini vile vile akatoa maagizo kuhusiana na chuma kinacholetwa pale nacho kipimwe. Nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa hilo, kwa sababu fedha za serikali zitakazoingia pale bilioni 1.6 ni hela nyingi sana. Sasa tusijenge jengo ambalo baadaye ardhi isisupport. Hivyo mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila amefanya kazi moja nzuri sana. Tumesikia changamoto. Changamoto hizi tunakwenda kuzifanyia kazi. Nilizungumzia bungeni na Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwamba mkurugenzi wa manispaa asaidie kuweza kuona ni kwa jinsi gani wafanyikazi ambao TAMISEMI imewaleta wanaweza wakawaleta hapa. Na wakati huo nimshukuru daktari kwamba ametengeneza timu ambayo ina Watanzania wanaojitolea, madaktari wanaojitolea, wafanyakazi katika wodi wanaojitolea, na hili nalo linatia moyo sana. Na jingine ambalo amelizungumzia ni vifaa ambavyo havipo, tutalifanyia kazi hilo kwa nguvu sana. Na la kisima nafikiri hilo nataka nilifanye kwa haraka, utanionyesha eneo ya kuchimba kisima, tutaleta mitambo. Mimi nitapenda nikichimbe kile, iwe ni mchango wangu mwenyewe binafsi kwenye hospitali hii. Lakini mengine tutasimamia na wananchi wa Kinondoni na wananchi wa jirani, kwa sababu kabla hospitali hii wananchi wa hapa walikuwa wanakwenda Mwananyamala, wanakwenda na Nasifu. Sasa kwa ubora wa huduma za hapa ningewaomba wananchi wa Kinondoni hapa kwenye kata wazitumie kwa ukamilifu huduma za hapa. Tumeona hata huduma za meno, tumeona sehemu ya kuzalia kina mama, tumeona madaktari wakifanya kazi zao, maabara ya kisasa kabisa. Wananchi, haya ndio mambo ambayo wananchi wanayataka kusema kweli. Waone kwamba kwenye kuna kile kitu wanaita Human Development Index, ni kwa jinsi gani huduma za kibinadamu na maendeleo yao yanatiliwa maanani. Ni lazima tuitolee hongera kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Naitwa Dr. Julius Nyakaziribe ambaye ni mganga mfawidhi wa kituo hiki cha afya cha Kinondoni. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa wananchi wa Kinondoni kuweza kupata huduma bora za afya. Kituo kwa sasa hivi kimekamilika kwa awamu ya kwanza ambao jengo la OPD Na maabara vimeshakamilika na vinatoa huduma kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ni wananchi sasa kutumia hizi huduma ambazo zimeshaanzishwa hapa kuweza kupata huduma. Baada ya majengo mawili kukamilika, kuna jengo la mama na mtoto ambalo ni la ghorofa moja, tumeanza taratibu za kujenga ambalo litakamilisha awamu ya tatu ya ujengaji wa utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi waje kwa wingi kupata huduma pale wanapohitajika. Tuzingatie ili kuweza kupunguza mzigo mkubwa kwenye hospitali zingine kama za Mwananyamala, Magomeni. Sasa hivi tupate huduma hapa kwetu. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Tarimba Abbas kwa kuja kutembelea na kuona kituo jinsi kinavyotoa huduma. Na imani yangu kwamba kuja kwake itakuwa chachu kubwa ya maendelezo sasa sehemu iliyobaki ili tuweze kuikamilisha. Tuna kama ambavyo niwaambia kwamba kituo bado ni kipya, bado kina changamoto ya wananchi wengi bado hawajakifahamu. Kwa hiyo sisi kwa ujio wetu tuweze kuwafikishia kwamba sasa hivi kile kituo kimeshakamilika na kinatoa huduma vizuri. Hatuachi kuwa na changamoto, changamoto zipo ambazo tunamuomba Mheshimiwa mbunge naye kwa uwezo wake aweze kuangalia jinsi gani ya kutusaidia. Changamoto za kwanza ni watumishi, na changamoto kubwa ya watumishi. Watumishi ni wachache ambao wanaendelea kutoa huduma. Kwa mfano tukiangalia kitengo chetu cha dawa na vifaa tiba, kuna mfamasia mmoja tu anayetoa huduma, na sisi kumbe kituo kinatoa huduma masaa 24. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Maabara ambayo tunatakiwa tuwe na watumishi zaidi ya wanne, lakini tuna wawili tu ambao wanatoa huduma. Kwa hiyo ni changamoto kuweza kutoa huduma masaa 24. Kwa hiyo tunamuomba mheshimiwa aweze kuangalia jinsi gani ya kutusaidia upande huo wa watumishi ili tuweze kupata watumishi wa kutosha. Vile vile tunatumia sasa hivi mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo bado tuna tatizo kubwa la kompyuta, tuna kompyuta chache, lakini tunatakiwa hii mifumo itumike kote ili wananchi waweze kupata huduma vizuri. Kuna hili tunamuomba mheshimiwa mbunge ajaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kutusaidia. Tuna changamoto nyingine ya maji. Kituo cha afya kama kilivyo kinatakiwa maji yawepo muda wote, wananchi waweze kuyatumia na sisi tuweze kutumia kutoa huduma. Lakini sasa tuna chanzo kimoja cha maji ambacho ni cha Dawasco. Tunashukuru kwamba maji yanakuwepo, lakini kuna muda yanakatika, yanakuwa hayapo. Sasa yakiwa hayapo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, tunaomba kisima. Kitatusaidia sana katika kutoa huduma. Pale ambapo Dawasco wanatakuwa hawatoi nani yana changamoto, basi tunatumia kisima chetu kupata huduma. Kwa hiyo tunakuomba ujaribu kuangalia jinsi gani tunaweza kupata huduma ya kisima. Nafikiri kwa changamoto za kuanzia tuanze na hizo.
Kisa Saranga. Ndiyo, mjumbe amefika hapa, ametutembelea katika hospitali yetu ya Kinondoni Shamba. Tukawa tunamweleza magumu yanayotokana na hapa kwenye hospitali yetu. Ni kwamba hospitali ni nzuri, lakini wafanyakazi ni wadogo, ni wachache. Unaona, maabara hakuna wa kutosha, madaktari hakuna wa kutosha, manesi hakuna wa kutosha. Tulitaka atuzidishie wahudumu wawe wengi kwenye maabara, madaktari, na pia hata kuongeza wodi za watoto, za wanawake, za watu wanaume, zote watuongezee, iwe hospitali kama ya Mwananyamala. Tunachomuomba diwani wetu ayafikishe haya maneno bungeni kwamba Mama Samia atuongeze madaktari na wahudumu katika hospitali hii ya kwetu Kinondoni Shamba, tusihangaike kwenda Mwananyamala wala wapi au Muhimbili, tuanzie hapa hapa. Wakishindwa hawa ndio wanatupeleka Mwananyamala.
Kwa majina naitwa Gasto Macha. Kwa ujio wa mbunge wetu katika hospitali yetu ya Kinondoni Shamba ni mzuri na tunashukuru anatutembelea, anajua na ametutembelea na tumemweleza changamoto zetu. Hospitali ina huduma nzuri, lakini tumemwomba watuongezee wahudumu. Wahudumu ni wachache katika hiyo hospitali yetu, na bado wanasema wanataka kuongeza majengo. Basi wanapoongeza majengo watuongezee na madokta na wahudumu kwa ujumla. Tumemweleza changamoto mbalimbali zilizopo, lakini na yeye ametueleza kwamba ataenda kuzitekeleza na atazifikisha bungeni. Hilo tunamshukuru kwa kutusikia.
Na kutukubalia kwamba atalifikisha bungeni. Hatuna mengi sana ya kujielezea, zaidi tu tunamuomba afikishe hizo taarifa zetu bungeni.